Was geht ab? Unajua nikiwa Rongai, Ongata Rongai pale Tuskys, nilikuwa nadhani wazungu wote ni matajiri, wazungu wote wako na pesa, wazungu wote, yani mademu wote wazungu ni warembo. Until I came to Germany. Kumbe nilikuwa na ile inferiority complex ama nini, wazungu wanasemanga aje, ile unaonanga mzungu ni kama ako way above wewe, but once umetravel kidogo, umemingle na wazungu, you get to learn more about them, their culture and everything. So unaweza pata beshte yako anakuchukia juu umeolewa na mzungu ama mwingine anasema unaringa juu umeolewa na mzungu. Oh, mwingine anafanya sijui wewe tangu wewe mzungu uongei na watu. My friend, on the ground vitu ni different. Kuja Germany ndio ujue you are way above, hata umeshinda mzungu, eh? Yaani manzi intelligent yako imeshinda ya mzungu na mbali sana. Hivi tu wazungu wamelelewa kwa system yenye ina work like kuna shule, huwezi kosa shule, ukitaka kusoma you can be anything you want in life, but ikifika places zingine Waafrika tuko mbele. Ni vile tu sisi tuko nini, tumefinyiliwa, tumenyanyaswa na government nini, nothing is working out, mara school fees huna, unafukuzwa shule, mara nini, eh? Story mingi mingi, unapata life yako inakuwa messed up juu at the end of the day unasema you must work hard, ukisha work hard in shule and then you can be someone in life. Unaenda interview unaulizwa uko na diploma gani, uko na degree gani, wewe huna, hukusoma because hiyo chance hukupata. But kama sisi Waafrika wote tungekuwa same kama Europe, US, UK, hiyo system venye wana work like you can be anything you want, my friend, tuko mbele sana. And then unapatanga umeolewa na mzungu but wewe uko way better than him or her because yeye ana live hand to mouth. Ile paycheck yake tu ni hand to mouth, ile analipa nyumba, food, pesa imeisha. So inabidi wewe umekuja umemuelevate, unapata hata unamuelevate, unakuja sisi Waafrika tukipata ile chance tunapitanga nayo mbio sana. Ile chance umepata ile ya kujielevate in life, unapita nayo mbio chwa, umechomoka nayo. So unapatanga Waafrika wamekaa Germany, they are doing way better than hao wazungu wenyewe. Unakuja unapata mzungu wako wenye ulimuoa ni danda, yeye ana live hand to mouth, ajui nini mambo na kesho. Wewe unakuja huku unafanya kazi, mzungu anafanya kazi moja, yeye manzi imemtosha hiyo, yani tu akule vizuri salad yake nini, alipe nyumba, umbo yake apeleke out, full stop. And then anasave like pesa kidogo ya holiday. Unajua holiday wana saving like one year before unaanza kusavia holiday yako. Wewe unakuja hapa kuna njaa ya pesa, unafanya kazi juu umeona mzungu kuna hiyo chance umepata, hutaki kuwaste. Kwanza madem, maboys, kila mtu Germany ana hustle ile ako teketeke na life, anajua hii chance nilipata, hii chance nilipata once. So anakimbia mbio, ako hii kazi arudi ingine. Unapata at the end of the day Mwafrika amefanya kazi mingi, anapata pesa mzuri, mpaka anaanza kusaidia sasa mzungu, anaambia manzee jo, wewe itabidi sasa uache kufanya hii kazi, enda shule. Unapata hata Mwafrika alipia mzungu school fees. Huku Germany anamwambia wewe fanya hivi, nitakwenda nalipa nyumba nini, wewe enda shule usome. Juu masomo ni free, wewe enda usome, basi mimi nilipange hii na hii. Unapata Mwafrika amekuja Germany, ameelevate mzungu. Mwenye alikuwa mjinga, hataki kwenda shule kusoma nini nini na nini. So unapatanga wasee wengi wana elevate wazungu, lakini hamwezi jua because nyinyi akili yenu ile mmefunga akili, mnasema sasa huyo mnaona mzungu ako na pesa ama huyo alioa mzungu saizi ako sawa. No, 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 my friend, tuko equal. Acha niwaambie tuko equal. Mi sikujua tuko equal. Kuna vile nilikuwa nimerate wazungu like wako higher than us, like sisi tuko maduanzi maduanzi hivi, but after kuja Germany umekaa kiasi unaona hey, tuko mbele. My friend, if you're in Germany, you're in the UK, you're in the US, work hard. As long as you're working hard, manze uko mbele. Uko mbele kushinda mnini hawa wazungu tunaonanga huku mtaani wanazunguka zunguka huku wapi na wapi. So ukiona mtu ameoa mzungu, hiyo wachana nayo. Wako tu same akili na kila, yani kila kitu wako tu same, ni color tu ile tu. Ni color tu inakuwa tofauti, but unapatanga umeoa mzungu but benefit venye una benefit. The only benefit uko nayo ni ile amekupatia permanent residence, mapepa nini, US passport, German passport. Hiyo tu ndio kitu ya maana mzungu anakupatianga. But kujielevate, ufike Germany ama ufike UK tena ukuwe mjinga, ni wewe ndio mjinga. Huku kuna pesa, kuna opportunity, you can be anything you want. Unapata na Wakenya wameendelea, eh? Wakenya manzejo wanajenga manyumba. In the US, Mkenya amefika US anajenga nyumba.
Yake, anajenga nyumba, analipia kila kitu, alipii mortgage. Unapata kama mzungu pale kalipia mortgage ama nyumba aliachiwa na mama yake, so yeye ana shida. So yeye ajali ati sijui saving ama nini, yeye ana shida juu nyumba aliachiwa na mama yake iko tu hapo, anaishi yeye tena ataishi ndani, akizeeka achie mtoto wake, yeye akufe aende azikwe, kitu kama hiyo. So they don't work hard like Africans. Kwanza hao mademu nini wameona tu guka. Guka ni mtu ako pension. Chini niambia sasa ukweli. Wacha kusema sio kuna pesa au nini na nini. Guka ako pension, afanye kazi unless he's running business in Germany ama he's running business in the UK, he's running business in the everywhere. But our gukas mostly wako pension. Na pension ni pesa kidogo tu unapatiwanga, like ya food peke yake. Nyumba unalipiwa na government. Like in Germany kuna kitu inaitwa Rente. So hii Rente ni ile pesa ulikuwa una work ukiwa young. Una work young, unakatwa tax nini na nini. So every month they just give you, like, you don't pay house, unalipiwa nyumba ama unapata pesa kulipa nyumba, kununua food na some bills hapo kadhaa kadhaa, full stop. Una pesa ingine. So ukiona mtu nini amewaka nikaguka, ni risk ametake. Yeah? Si ati ako na pesa, ni risk ametake because for survival, to survive anywhere you need papers. Na hizi papers ndo zinafanya watu wakae huku. Bila papers hauta access hizo opportunities. Like now the German government ina deport a lot of Gambians from next month 11th. Kuna mbili, date 11 na 23rd. If you're in Germany, you have a Gambian friend na ana makaratasi, mwambie akae rada. Because a German government, I joke, imeona saizi inaenda kuwa broke because ya inasaidia watu lakini watu hawasaidii nini na nini. So unapata kitu kama hiyo inafanyanga watu wanaoa tuguka na tushosho. Not that kuna kitu mbaya but tuko same. Hmm? Ukiwa Germany kiasi unaonanga unakaa na wazungu unaona nyewe, kwani hawa wazungu wanatushindanga na nini? Yaani you just chill with them, conversation, unaangalia ai, hawa watu wanatushindanga nini kabisa. Unakaa chini tu unajiuliza hawa watu nini wako nayo ya maana ile tunaonanga wako juu sana. Unaget tu ni system, like the system is working for them, in favor of them, like they can be anything they want. If a mzungu here studies a cabin crew ama hotel management ama daktari ama nursing, ako sure hata before graduate atapata kazi. Umeelewa? But in Kenya ile 50-50, wacha nisome and then nipande ndege niende nikafanya kazi Qatar, Dubai, ama nikipata chance nifanya nursing, but nikikosa Kenya nienda UK. Yeah? Nikipata nifanya udaktari, but hii Kenya yetu pesa ni kidogo, but nikipata chance kutoka Kenya na udaktari, mi naenda nachomoka. So system is not working, it's not in our favor. So unapata wasee wengi they work and then they go abroad. Now Germans ni wajanja sana. If you are very clever, anakuchukua ukisoma tu vizuri pale KMTC graduate, usome Germany yako vizuri, unapanda ndege unakuja, wanakuchukua mbio mbio sana, wanakuabsorb mbio mbio, unapata pesa mzuri juu huku kuna pesa. Nawafanyia video nyingine saa hizi working in Germany. So after hii nawafanyia video ya working in Germany, niwaambie venye kunaendanga. So make sure you like the video and you subscribe na una share. So I'll see you on the next one, but kuna video nyingine inakuja sahi sahi tu, nawafanyia sahi sahi about working in Germany, then niwapatie hizo matips nini na nini venye kunaendanga. So I'll see you on the next one.